Ni sana. Mimi kwa majina naitwa Oriati Bim, na leo hii nataka kuongelea watu wa ODM. Nataka kuambia party leader wa ODM Dr. Oburu, tunakuheshimu sana kama mzee wetu, na tena tunakupea heshima kulingana na umri yenye uko nayo, lakini tunataka kusema hivi, and this is a demand and this is a direct message to the party leader Dr. Oburu. Hatutakubali sisi masapota, tumekuwa sapota wa Raila Amolo Odinga, may his soul continue resting in peace, na tutakubali kuona ODM inasambaratika kwa sababu ya self interest ya watu, kwa sababu ya selfishness. Hatutakubali. And this is why we are calling upon Dr. Oburu Odinga ya kwamba ita madelegate wa ODM, ita maviongozi wakina Babu, ita wakina Sifuna, waulize wanataka nini na mfanye exactly venye wanataka, kwa sababu wako na watu. Hatutakubali party ya ODM isambaratike, hatutakubali, hatutakubali, tutakubali. Hii party ya ODM was meant so that people of Kenya can benefit through party of ODM, lakini unapata kuna mabunywenye wataki wengine kwa ODM. Hao haiwezekani, haiwezekani. Watu waitwe kwa meza, watu wakalishwe chini. Kama kuna mahali watu walikosana, watengeneze. Watu wa ODM wakina Babu, wakina Sifuna warudi watengeneze nyumba yao. It is so painful. Hata mahali Raila ako mbinguni, Raila is not with peace. Raila anahangaika kwa sababu anaona party yake. When Raila Amolo Odinga was alive, party ya ODM ilikuwa imesimama. When Raila Amolo Odinga was alive, party ya ODM ijai kuwa na vurugu. When Raila Amolo Odinga was alive, no one was ever chased from ODM. But right now, wakina Babu wako nje, wakina Sifuna wako nje. Why? So we are calling upon leadership ya ODM, Gladys Wanga, Junet, tunataka wakina Babu warudishwe kwa ODM. And there is no joke about it. We are not joking, we are not requesting, we are demanding waitwe. They have people and those people should be included in ODM. ODM haitaanguka. ODM haitaanguka. So hii ndio maana tunaambia maviongozi mkae chini muone venye munatengeneza party ya ODM. Na tutakubali. Hii ndio nyumba watu wa Jaluo wamekuwa wakinegotiate nayo. Hii ndio nyumba imekuwa ya baba for very long time. So saa hii ianguke tu kwa sababu ya selfishness, ianguke kwa sababu ya greed of some people. We will not allow. Nataka kuenda kwa mada ingine. Niliona Raphael Tuju alikuwa attacked, na hii tunataka tu kusema without any fear of contradiction ya kwamba Raphael Tuju awachwe. Raphael Tuju hakuna mahali alishawahi chukua microphone akisema one term, akisema two term. Mwachane na Raphael Tuju afanye biashara zake, alinde familia yake, akae na familia yake. We will not allow Wajaluo waachwe na peace. Sahi wako two term, yes, but mukiguza na mukijaribu kutamper even with one of them, mtajua hao watu wanakuanga washenzi. So Raphael Tuju apatiwe nafasi yake, wachane na Raphael Tuju, mwachane na biashara za Raphael Tuju. Alitafuta na sweat zake, alitafuta na hard working zake, mwachane naye. Nikienda kwa mada ingine, tunataka kuambia Wajaluo na Waluhya, mali yetu tutalinda na mali yetu hatutakubali iende mali popote. Kama kuna gold imeanguka kwa shamba ya Mjaluo, huyo Mjaluo akalishwe chini, aongelezwe, ambiwe tunakutoa hapa, tunakupeleka pale. Kama gold imeanguka kwa boma ya Mluhya, waambie Mluhya tunakutoa hapa, tunakupeleka pale. Si eti gold imeanguka, kuna mabujone wengine, kuna some corrupt leaders, kuna some businessmen and women wanataka kuchukua advantage by chasing our people from their own land so that they can take the gold wauze. Hatutakubali, hatutakubali. Kama gold imeanguka Luoland, watu wa resident from Luoland waongeleshwe, magold wao pia wafaitike, wakuwe na benefit. Hii mambo yenye gold imeanguka, kuna wengine wanaenda kwa kona fulani wanataka kuchukua gold ya Wajaluo. Hatutakubali, hatutakubali. Serikali, the government of William Samoei Ruto, Wajaluo wasisumbuliwe, Waluhya wasisumbuliwe.
Hii mambo ya madini tuko nayo careful sana. Tunakwambia Hassan Joho, wewe ndio CS wa mining, wacha kusumbua Wajaluo. Hakuna mahali Wajaluo watatoka kwa sababu gold imeanguka kwa boma yake. Kwani yeye ndiye aliambia gold ianguke? Na alisema kwani hiyo gold anataka kuiuza? Na alisema anataka kuuza property yake ama land yake ndio mchukue gold. Hatutaki selfishness. Hatutaki watu wako na self nini determined. Hatutaki. Tunataka kama gold ianguke wachukue good formula ya kutoa watu kwa mashamba zao. Hii mambo yenye mnataka kusumbua Wajaluo wetu hatutaki. Hii mambo mnatusumbua Waluo hatutaki. Watu wakae pamoja. Eti gold imeanguka sasa, Hassan Joho anatuma watu wavuruge watu. Gold si ya majeshi, gold si ya polisi. Gold ni ya mwenye shamba yenye gold iliangukia. Hii ujinga hatutaki. Hii corruption hatutaki. Na Nairobi, nikimalizia, Nairobi hatutaki ukabila. Nairobi tunataka maviongozi wenye wanaweza fanya kazi. Nairobi tuko all nini, Nairobi is a metropolitan. Nairobi imebeba kabila zote ya all 47 tribe moja tu ndiye inataka iongoze Nairobi, hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali. Esther Passaris sahii anamaliza. Kama Esther Passaris anamaliza, awachie kabila ingine aongoze kama women rep. Sisi tulikampenia Esther Passaris. In fact, the woman was not even able to convince wananchi. The woman hakukuwa na good ideology na manifestos ya kuambia wananchi. Tulikuwa tunamguide. After kupata akaenda yeka mbali anaonekananga ni Karen Lavington, hawezi onekana ghetto after kupata kura. So tunaambia wana Nairobi, hii kitu this time round inaenda Ukambani, na hii kitu there is no benefit of doubt. Tunaenda kuchagua Tabitha Mutinda na yeye akuwe women rep wa Nairobi. Hii mambo yenye hii kitu inaenda tu Mount Kenya, place moja, kabila moja, hatutakubali. Tabitha Mutinda, wewe tukalishe chini, utuambie ajenda yako, utuambie manifesto yako. Wana Embakasi East wote washakubali women rep ni Tabitha Mutinda, na sisi kama maviongozi kutoka bunge la mwananchi Jacaranda tunataka uite maviongozi wa bunge la mwananchi Jacaranda, uambie manifesto yako, uambie kila kitu yenye unapanga. Kama wewe unataka kukaa women rep, then watangaze nini yako, manifesto yako. So hatutaki watu wenye wanajipenda wakina Esther Passaris. Esther Passaris amefail, ana support another failure. Hii kitu Nairobi tutawapanga this time round Nairobi. Sisi ndio tunapanga Nairobi, sisi ndio tunajua machuo ya Nairobi. Tukisema huyu jamaa kampeni hapa hata kampeni. So we want people wenye pia wanapenda wengine. Asanteni sana.